Mchambuzi mmoja wa masuala ya soka hapa nchini nimemnukuu akisema kuwa Young Africans anapata nayo mashaka na sio uwanja wa Benjamin Mkapa ambao wamehamia katika uwanja wa New Amaan Complex. Ni sahihi kabisa kwamba Yanga imepanga kutumia uwanja wa New Amaan Complex kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi za hatua ya makundi katika mashindano ya klabu za Afrika. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na klabu hiyo Novemba 2025 ilisema mechi tatu zote za nyumbani kwenye hatua ya makundi tutatumia uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Kwa hiyo wao wameamua kuhamia uwanja huo na si tena kutegemea tu uwanja wao wa zamani, yani Benjamin Mkapa uliopo Dar es Salaam. Kwa mechi za makundi za kimataifa pia kuna nakala iliyofafanua sababu ya mabadiliko hayo ni ukarabati au kutokuwa na vigezo vya kimataifa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa imesababisha mabadiliko. Hali ya uwanja wa New Amaan Complex uliopo Zanzibar ambao sasa utatumika kwenye mechi za kimataifa, na uwanja huo umefanyiwa mambo mazuri. Uwanja umepewa ruhusa ya matumizi kwa mechi za hatua ya makundi za michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa mfano, klabu ya Young Africans, Azam FC na Singida Black Stars wamepata official clearance ya kutumia New Amaan Complex kwa mechi za makundi na michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Uwanja una rekodi ya kuwa mwenyeji wa mechi muhimu za kimataifa na kwamba uwanja ulishawahi kuandaa fainali ya CAF Confederation Cup ambapo Simba na RS Berkane zilitumia uwanja huo. Sehemu ya miundombinu zimeboreshwa, kwa mfano mradi wa ujenzi ukarabati unaonyesha kuwa uwanja una uwezo wa kukaa hadi karibu watu 15,000 watazamaji na vifaa kama taa za usiku na maeneo ya huduma kwa waandishi na VIP na kadhalika. Serikali ya Zanzibar na wajumbe wa Zanzibar Football Federation walieleza wazi kuwa uwanja uko full complete kwa baadhi ya vigezo vya Confederation au Football au African Football CAF kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Mambo ya kuangalia machangamoto. Hata kama kwa mechi za makundi uwanja umehitajika na kukabiliana, inaonekana kwamba mechi za ligi kuu ya ndani Mainland Tanzania Premier League kuna sheria zinazoweza kuwa kikwazo, hasa pale klabu kutoka bara kutumia uwanja wa Zanzibar. Kwa mfano, sheria ya ligi inaeleza kwamba timu lazima itumie uwanja ulioko bara ikiwa ni ligi ya bara. Ingawa vigezo vimeshashikamishwa, kila mechi ya kimataifa ina mahitaji maalum ya CAF, yani pitch quality, usalama, mawasiliano, mazingira ya waandishi, fan zone, broadcasting, kutunza wageni, huduma za afya na kadhalika. Ni lazima kuhakikisha kwamba haya yote yanafanyika kwa wakati. Serikali na shirikisho la mpira Zanzibar wenyewe walisema final touch bado zinaweza kuwa zinahitajika. Kwa kuwa uwanja ni Zanzibar na si bara, kwa mashabiki wa bara kunakuwa na changamoto za usafiri, makazi na mipango ya ziada. Hii inamaanisha gharama na kipindi cha ziada ya usafiri huenda ikaongezeka. Hivyo Young Africans wameamua kutumia uwanja huo wa New Amaan Complex kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi za kimataifa kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, huku Azam na Singida Black Stars zikitumia pia uwanja huo wa New Amaan Complex katika michuano ya CAF Confederation Cup, yani shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu nyingine za kimichezo. Mimi ni Liz wa Sports.